Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa Mbayu TV popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku ya hapo kesho Januari 4 mwaka 2025, kikosi cha wananchi Young Africans watakuwa wakishuka dimbani wakiwaalika TP Mazembe kutokea pale nchini Kongo, mchezo ambao ni maalum kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanaitafuta tiketi ya wao kuweza kufuzu hatua ya makundi na kuelekea katika hatua ile ya robo finali. Mchezo hapo kesho pengine inaweza ikawa ndio stage ya Yanga kuweza kubadilisha mitizamo ya watu wengi, ambapo mpaka hivi sasa katika kundi A wana pointi 1 na wamefunga bao 1. Pengine mchezo hapo kesho utakuwa gani? Hapa nipo na Oscar ambaye atakwenda kutoa tathmini katika mchezo huo, anauona utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wa wananchi Yanga. Langu jina ni David Edward, lakini nyuma ya kamera yupo Ezra Maridadi. E bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa, ni aje?
Kama kawa, heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia tunamshukuru Mungu, uzima upo kama hivi, kazi zinaendelea.
Yeah. E bwana, bila kupoteza wakati, kesho kikosi cha wananchi Yanga majira ya saa 10 jioni watakuwa wakishuka dimbani dhidi ya TP Mazembe. Tulishuhudia msimu uliopita mchezo wa Yanga na Medeama ndio ilikuwa turning point ya wananchi Yanga kuweza kufufua matumaini yao kwenda hatua ya robo finali. Pengine msimu huu kwa mwenendo wa kikosi cha wananchi Yanga ulivyoona ligi kuu, lakini pia ukizingatia mchezo wa mwisho ambao alicheza na TP Mazembe, tuwashuhudie Yanga wanaweza wakapata matokeo katika mchezo wa matumaini.
Ya, inawezekana wakapata matokeo mazuri kwa kutazama performance yao ya mechi tano zilizopita, wakitoa sare dhidi ya Mazembe wenyewe ugenini, lakini pia wakishinda mechi nne mfululizo kwa maana kwenye ligi kuu. Ni timu ambayo unaona ina improvement kwenye eneo la uchezaji. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya wao kufanya vizuri kwenye mchezo huo, na faida kubwa wako nyumbani, lakini pia namna ambavyo mwendelezo wao wa matokeo ulivyo unatia matumaini. Kwa nafasi ipo, lakini haiwezi kuwa rahisi mbele ya Mazembe ambao pia wanahitaji kwenda kwenye hatua nyingine ya knockout stage. Ni timu ambayo haijaanza vizuri michuano hii na wako kwenye anguko ambalo labda wanajaribu kutafuta muda zaidi ili kurejea kwenye uimara wao na kuingia kwenye ule utawala wa miaka ya 1966 mpaka 68 pale ambapo walichukua makombe mawili ya klabu bingwa, lakini pia kwenye ile miaka ya 2008 mpaka 2015 ikiwa ni timu ambayo inasumbua zaidi barani Afrika. Kwa Mazembe ni timu ambayo ina ubora kihistoria, lakini kwa sasa hivi wana vijana wengi ambao wanajitahidi kutengeneza utawala wao. Kwa hiyo Young Africans ana eneo hilo ambalo anahitaji kwenda kulishinda zaidi. Historia inawapa nguvu Mazembe, lakini bado Yanga pia wana timu nzuri ambayo inaweza kwenda kucompete na kupata matokeo mazuri kesho.
Katika mchezo wa hapo kesho, kikosi cha Mwalimu Sead Ramovic unavyokiona kinavyocheza, kimekuwa kikicheza kwa kasi sana. Pengine tushuhudie kesho wanaweza wakabadilisha plani, kwa sababu tumefunga mabao mengi, lakini siku ya hapo kesho wanahitaji zaidi pointi 3, si mabao sana. Pengine tuseme kwamba katika mchezo wa hapo kesho wakacheza vile vile, ama unashauri wacheze vile vile kwa kasi, ama wazingatie tu mbinu ambayo inaweza ikawasaidia wenyewe kuweza kupata matokeo, kwa sababu tukiona Yanga akicheza kwa kasi huwa huku nyuma kuna magepu mengi ambayo wanatengeneza kwenye eneo la ulinzi. Mwisho wa siku wakikutana timu ambayo ina uwezo wa kuyangamua hayo magepu, huwa wanaruhusu mabao.
Mi Yanga ya Ramovic eneo ambalo naitazama zaidi ni eneo la kasi ambalo umezungumza pia, na eneo ambalo wako fit ni kwenye kukimbia. Sasa hivi ni timu ambayo inakimbia sana, na faida kubwa ambayo yeye mwenyewe amezungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, nimemsikiliza, anasema atahitaji kukimbia sana pale ambapo watapoteza mpira, basi watahakikisha wanautafuta kwa nguvu. Hato kuwa na nafasi kubwa, hato hapa nafasi kubwa Mazembe ya kuchezea mpira, kumiliki mpira au kupeleka hatari nyingi kwenye lango lao. Kwa hiyo mwenyewe nadhani unaweza ukapata ile tafsiri ya moja kwa moja ni kocha wa aina gani na nini ambacho anahitaji timu yake ionyeshe ndani ya uwanja. Kwa upande wa Ramovic binafsi naona mechi ya kesho bado ataendelea na plani ile ile, na mimi nashauri iendelee kwa sababu inaonekana ni timu ambayo anahitaji iwe na kasi zaidi, ikimbie na wapige pasi ambazo sio nyingi kama ambavyo ilikuwa kwa Miguel Gamondi au kwa Mohamed Nabi. Ni Yanga ambayo imebadilika zaidi kwenye eneo hilo. Wachezaji wanakimbia, wachezaji wanatafuta mpira, wachezaji wanajaribu kutengeneza hatari nyingi, hata kama wanakutana na timu ambayo tayari imewazidi na imeweka gap, bado wanapambana. Nadhani unaweza ukawa umepata tafsiri ya mechi za ligi kuu kadhaa hapa ambazo walipata matokeo mazuri, japokuwa bado mpinzani pia alikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi na hatari nyingi kwao. Kwa upande wa Mazembe ni eneo ambalo wanaweza akapata shida zaidi, hasa kwa kasi ya Yanga ambayo wanaweza kuingia nayo kwenye mchezo huo. Lakini pia eneo la ulinzi Yanga Wana mapungufu tena mengi, sio machache. Na moja kati ya eneo ambalo umesema pale ambapo timu inafanya transition, kwa maana labda wanaenda kufanya attempt, wanakuwa kwenye magap mengi sana. Na Yanga shida kubwa ambayo ipo ni pale ambapo wanafanya build up, kwa maana ya kujenga mashambulizi wakiwa na walinzi wawili. Mara nyingi zaidi kuna makosa ambayo wanayafanya tofauti na ilivyo labda wakifanya na watu watatu, kwa maana ya walinzi wawili wa katikati pamoja na namba 6, mara nyingi anakuwa Aucho au Duke Abuya kwenye mechi kadhaa zilizotumika hapo nyuma. Lakini pia kama watakuwa na mabeki wawili wa katikati na fullback mmoja, kwa maana upande wa kulia au wa kushoto, wanakuwa imara tofauti na wakifanya build up na walinzi wawili. Inakuwa ni changamoto, na ndio maana mara nyingi umeona Baka akiwa na makosa mengi, lakini pia kwa Job kuna makosa ambayo huenda anayaclear au yeye mwenyewe anaondolewa yale makosa ambayo amekuwa ameyafanya kwenye mchezo husika na mchezaji ambaye yupo kwenye eneo hilo. Kwa Yanga hilo ni eneo ambalo wanahitaji kuangalia kwa makini, kwa sababu ni timu ambayo imeruhusu magoli 5 mpaka sasa kwenye kundi lao na wamefunga goli moja pekee. Wanaenda kukutana na Mazembe ambayo wastani wao kufunga ni magoli 2 na wameruhusu magoli 3. Kwa bado ni timu ambazo hazina uwiano mzuri. Binafsi naona Yanga ana nafasi ya kupata matokeo, lakini pia Mazembe wana nafasi ya kupata matokeo ya ushindi.
Tunawazungumzia Mazembe ambao tayari wamekwisha kuwasili hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa namna walivyowasili unaona kabisa ni kama timu ambayo imeshaanza kupata pressure kuelekea mchezo huu. Unaona wamepewa basi na kikosi cha wananchi Yanga wameandalia usafiri, lakini Mazembe amekataa, wamekwenda kulazimika kwenda kutumia mabasi ya mashabiki. Pengine pressure hii ambayo inaonekana ipo kwenye kikosi cha wachezaji wa Mazembe inaweza ikawa ina athari gani kwa upande wao ama ina athari gani kwa upande wa wananchi Yanga?
Faida kwa Mazembe sidhani kama inaweza ikawa kubwa zaidi, lakini pia kwa Yanga labda inawezekana ikawa ni faida kwao, kwa sababu tayari wametengeneza athari kwa mpinzani. Yaani kuna pressure ambayo mpinzani ameanza kuingia ndani nje ya uwanja kabla hawajaingia ndani ya pitch. Kwa hilo ni eneo ambalo Young Africans wanaweza kawa wamefanikiwa zaidi kutengeneza pressure kwa mpinzani ambaye anakuja kucheza dhidi yenu mkiwa nyumbani, tayari nje kuna vitu ambavyo nyie mmefanya kwa wema au vizuri, lakini yeye ametafsiri tofauti na wanakuwa kwenye nyakati ngumu. Kwa Mazembe anaweza akawa ni mazingira ambayo wao wenyewe wanajaribu kujitengenezea na kujiua nje ya uwanja kabla ya kuingia ndani ya uwanja. Inaenda kwa wachezaji, inawapa hamasa, inaenda kwa benchi la ufundi, inatengeneza mpango mzuri wa kuwaondoa wale watu mchezoni ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni maeneo ambayo mara nyingi zaidi nje ya uwanja hizi timu zinapokuja Dar es Salaam au mazingira yanatengenezwa. Lakini pia Yanga wenyewe wanapoenda nje kule kuna mazingira ambayo wanaweza kukutana nao ya tofauti na yanafanana kama hayo. Ni vitu ambavyo kwenye mpira wa Afrika vipo, na mara nyingi zaidi mtu ambaye vinaweza kumtoa mchezoni ni yule mgeni ambaye anaingia, hasa pale ambapo vinakuwa vimefanyika kweli.
Ya, tumewashuhudia katika msimu uliopita kikosi cha wananchi Yanga ambao ndio wenyeji wa mchezo huu. Katika michezo hii ambao wanakuwa wanahitaji matokeo hususan ya kimataifa, michezo wamekuwa wana utaratibu wa kuweza kuidedicate kwa baadhi ya wachezaji wao. Unaweza kukuta kuna Pacome Day, kuna Aucho Day, kuna Job Day. Katika mchezo huu tunaona hawajaweza kufanya kitu hiki. Pengine kwa namna wewe unavyotizama, ile kwa kudedicate mchezo kwa wachezaji ilikuwa ina faida gani na athara gani, ama hii walivyobadilisha hivi inaweza ikawa ina faida gani ama inaweza ikawa ina athari gani?
Kila kitu kina faida na hasara. Mimi naitazama kama eneo la faida kwa sababu ukiangalia sasa hivi Young Africans ni timu ambayo inaanza kupata kujiamini. Wanaanza kutoka kwenye mazingira ya pressure. Wana pressure ambayo iko nyuma. Kwa kama unawapa wachezaji mechi, kuna muda unaweza ukawaweka kwenye wakati mgumu. Tumemwona Dube mechi dhidi ya Al Hilal Sports Club akiwa kwenye wakati mgumu zaidi kimchezo, na mechi ambayo timu ilikuwa inahitaji kupata ushindi, yeye mwenyewe anahitaji kufunga, alikuwa na muda mrefu hajafunga kwenye ligi kuu. Kwa ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye pressure karibu mchezo mzima. Hii mechi ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Mazembe binafsi naona ni nzuri kwa kutowapa wachezaji, kwa sababu unaweza kutengeneza mazingira ya pressure kwa wachezaji, wakutana na wakati mgumu, mchezaji ambaye labda angekuwa na mechi nzuri na kwenda kuamua matokeo ndani ya uwanja, ile ikawa tofauti zaidi kwao na ikawapa ugumu kwa namna ambavyo wanaweza wakaenda kucheza na kuperform ndani ya uwanja.
Ya, tunamalizia katika mchezo hapo kesho, nikakupatia we nafasi ya kuweza kufanya selection ya wachezaji ambao wanaweza wakaanza katika mchezo wa kesho 11 tu kwa faida ya watazamaji wa Mbayu TV. Unaweza ukampatia nani na ukamaliza na nani, na benchi lako litakuwa na kina nani?
Mara ya mwisho Yanga anacheza na TP Mazembe Dar es Salaam, walishinda 3-1. Nakumbuka alifunga Kennedy Musonda, alifunga Mudathir Yahya ni miongoni mwa wachezaji ambao walifunga, lakini pia alifunga Tuisila Kisinda. Na kwa upande wa Mazembe alifunga Ngonga. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwenye mchezo wa kesho kwa Yanga wapo wawili, si ndio? Kwa maana ya Mzize na Msonda. TK Master sasa hivi hayupo. Kwa hiyo ukiniambia nipange kikosi cha Yanga, kwanza nitafanya selection ya wale wachezaji ambao mara ya mwisho walicheza na wakafunga. Mudathiri ni mchezaji ambaye unaweza ukaenda ukampa nafasi kwenye mechi hiyo na akafanya vizuri. Hata zile mechi mbili ambazo Yanga alishinda nyumbani na ugenini, kwenye ile kombe la shirikisho ambalo walikutana, bado Msonda pia alicheza mechi nzuri na Mudathiri alicheza mechi nzuri. Kwa hiyo unapowapa nafasi wale wachezaji ambao walipata matokeo mazuri kwenye ule mchezo, kuna nafasi ya wewe kuwa na wakati mzuri zaidi kiufundi na wakafanikiwa. Kwa Yanga sioni mabadiliko kama yanaweza yakawa makubwa sana. Kama Djigui Diarra yupo, anaweza akaanza na akacheza golini, lakini pia Khomeini, Abubakar, Abutwalib Msheli, yote yule anaweza akacheza. Upande wa kulia Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye anakuja vizuri, kwa anaweza akacheza. Jobu pamoja na Baka wanaweza akacheza kama walinzi wawili wa katikati, lakini pia upande wa kushoto hapo nitaenda na Kibabage kwa sababu Chadrack Boka amerudi kikosini, bado ametoka kwenye injury, anahitaji muda wa kurecover vizuri ili awe kwenye performance bora. Khalid Aucho eneo la kiungo pamoja na Mudathiri kama viungo wawili wa chini, Aziz Ki, Pacome pamoja na Maxi sidhani kama nitamuweka Mzize, lakini pia na Prince Dube. Mzize anatokea pembeni zaidi ili kuongeza namba nzuri ya wachezaji kwenye eneo la mwisho. Kwa hao ni wachezaji ambao nitaanza nao zaidi. Pacome, Aziz Ki, Aucho, ule mstari wa juu ni wachezaji ambao nguvu yao na kasi yao inaweza ikawapa shida Mazembe.